Nataka kwenda kwa mwanao kumchukua mjukuu wako, ila nakupa onyo, usijaribu kwenda kumchukua yule mtoto kwa sababu bado nina kazi naye, na ukijaribu kitakachokutokea usije ukanilaumu.
Kwani we ni nani? Na mbona unaongea hivyo? Mimi sikuelewi ujue.
Mimi ni kama wewe, kwa hata usijali, ila fata nilivyokuambia, usijaribu.
Jamani, shindwa pepo, shindwa pepo. Kitu gani hichi tena Mungu wangu? Nini hichi Yesu wangu, naomba unisaidie.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Onayo yana mengi Bwana.
Wewe mwanamke, mbona unanimwagia maji kiasi hiki halafu mbele ya mtoto wangu? Unamaanisha nini?
Kimya wewe mwanaume wewe. Nilikuagiza nini mimi? Kwa hiyo ina maana maagizo yangu niliyokuambia mimi umeyapuuzia, si ndio? Yaani mimi nimekuambia ufanye vitu vya maana, wewe umekaa tu hapa na mwanao unafanya vitu vya kiupuuzi. Ina maana fika haunisikilizi mimi kama mke wako ninachokuambia, si ndio?
Baba, usikifanya alichokuambia mama. We mama, kama hutaki kukaa na baba, si useme, sio kumwagia maji. Hapa nyumbani kwetu kama umepachoka uondoke kwenu, hatukutaki. Sio kumwagia babangu maji. Auone namzalisha babangu. Mimi sipendi unachokifanya mbele yangu.
We mtoto nyamaza wewe. Nyamaza, nitakuja nikung'ate. Unaongea nini hapa? Hivi unakisikia anachokiongea mwanao? Kwa hiyo umemfundisha mwanao ninapoongea mimi na wewe anijibize, si ndio? Aongee maneno yake ya kiupuuzi. Sasa anasemaje? Mimi ndo Chuchu. Nikiongea kauli yangu sipendi ipingwe. Naomba unyanyuke ukachukua zile nguo uzifue, kwa sababu sasa hivi mimi natoka. Nikirudi sitaki kukuta nguo chafu. Yaani nataka nikute nguo zangu safi. Una nini wewe? Wewe? Wewe mwanaume usitaki kunipanda kichwani. Nyinyi watu wawili, mimi nitawang'ata. Yaani kiufupi nitatoa hizo pua zenu. Mpuuzi wewe. Yaani mmekaa kaa tu mnaanza kuniongelea. Na nilijua mlikuwa mnaniongelea mimi. Sasa nawaambiaje? Bado nitaendelea kuwachezesha kindumbwe ndumbwe mpaka mnipe heshima yangu humu ndani. Mbavu.
Yaani huyu mama ana tabia mbaya. Bora mama yangu. Mama yangu hata afanye mambo kama haya. Yaani huyu ana tabia mbaya. Anaweza kumwagia babangu maji. Aondoke tu nyumbani kwao. Baba, hivi mbona umpigi mama? Yaani unamwacha tu anakudharau na anakumwagia maji mbele yangu. Wajisikia vizuri. Kuanzia leo ukifua hizo nguo mimi sitokuita baba.
Tupo darasani, majibu tujifunze tuyapate.
Katoto kangu, siku kipenzi. Jamani, hivi mwanamke mimi ananichukuliaje? Yaani kafikia hatua ya kuni disrespect mbele ya mtoto wangu, ananimwagia maji. Ina maana yeye ndo anataka kuonekana kidedea, sio kwamba nimemuoa, kaja kunitoa.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana.
Ulikuwa wapi?
Nimetoka hapo nje mara moja.
Kwa nini ukuaga wakati unatoka? Kwa nini ukuaga? Na kwa nini umeondoka umemwacha huyu mtoto wako ndani? Wakati mimi nimekwambia kabisa huyu mtoto humu ndani sitaki kumuona. Kwa sababu umepelekea mazingira sasa yamebadilika humu ndani. Sasa hivi ghafla tu mfanyakazi anakuja ananiambia tunaomba pesa tukanunue chakula ndani kimeisha, kwenye friji hakuna chakula. Ghafla ni wazi huyu mtoto alivyoingia humu ndani sasa mabadiliko yametokea, si ndio?
Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani mtoto aje jana, leo chakula kiishi. Chakula kipi iko kilichoisha? Naomba unisikilize. Hiyo roho mbaya yako iache. Sasa naomba unisikilize. Nitamnunulia mimi mwenye chakula. Wala usiwe na wasiwasi.
Utamnunulia. Hiyo pesa unaoichukua kwenda kumnunulia chakula, ni nani anaitoa? Si ni mimi? Sasa kama unaweza kuchukua pesa ukaenda kumnunulia chakula na unajua pesa wapi unaitoa, ni vyema sasa ukamchukua na huyo mtoto ukamtoa humo ndani. Kiufupi tu Kiwembe, nikwambie, mimi sipo tayari kulea mtoto wa mwanaume mwenzangu, kwa sababu mimi na wewe hatujapata mtoto na hukuwahi kuniambia kama una mtoto. Mimi najua wewe huna mtoto. Sasa hichi kituko ulichoniletea humu ndani mimi sikitaki. Mtoto wa nje ya ndoa simtaki ndani ya nyumba yangu. Nadhani umenielewa, sitaki vurugu.
Hivi hayo maneno unayoongea wewe, sijui una akili zako timamu, sijui hauna akili timamu. Angekuwa ndo amekuja mama yako, mimi ningekuwa naongea hayo maneno, ungenichukuliaje? Sasa naomba unisikilize. Hiyo roho mbaya yako fanya kwangu mimi, sio kwa mfanya kazi na sio kwa mtoto. Sijui umenielewa? Hivi mbona wanaume wenzako huko nje wapo hivyo? Hiyo roho mbaya umeitoa wapi babangu wewe?
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba ona.
Wewe unanichukuliaje mimi? Yaani mimi tu niletee kitoto cha mwanaume mwenzangu ndani nikileti. Mbona wanaume wenzio hawako hivyo? Humu ndani mtaondoka tu. Yaani tofauti na hivyo, hii ndoa inakushinda Kiwembe.
Alimficha mume, hakudhani kuwa na mwana. Sasa kaleta mtoto nyumbani, yani kama chuma kimeumana. Arudishwe kwa mtoto, usinifanye mjinga, siwezi lia mtoto wa mwanaume mwenzangu, bado kaficha makucha huyu beki tatu mtumishi wa ndani.
Halo? Mimi nikupigia simu ili kukupatia taarifa. Humu ndani sasa hivi kuna mgeni na mgeni mwenyewe ni mtoto. Na huyo mtoto kwa jinsi nilivyochunguza kwenye uchunguzi wangu, nimegundua ni wa madam. Ndiyo. Sawa. Mimi kitakachoendelea chochote humu ndani nitakupa taarifa. Usijali kuhusu hilo. Sawa, nimekuelewa. Aya.
Wa mwanaume mwenzangu, bado kaficha makucha huyu beki tatu mtumishi wa ndani.
Sasa hapa inabidi nianze kuonyesha vitimbwili, yaani mpaka waseme sasa hivi humu ndani. Hapo ndo watanijua ni mwaka mpaka wanijue.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani.
Wewe, nguo alizofua babako kazianika wapi?
Mama, mimi sijui alipozianika.
Haujui? Aha. Na wewe babako yupo ndani au hayupo?
Mama, wewe si umefika? Nenda ndani kamwangalie. Sio unaniuliza tu mimi. Hapa si nyumbani kwako. Ingia ndani kamwangalie, yupo ama hayupo.
Wewe mtoto, mbona una kiburi wewe? Eh? Mbona una mdomo mchafu sana? Wewe unasahau unaongea na nani? Mimi Chuchu. Yaani nitakung'ata ukiongea na mimi. Naomba uongee kwa nidhamu. Mimi ni mama yako eh? Umesikia? Nakuuliza tena, baba yako yupo ndani au hayupo? Jibu basi wewe.
Mama, mimi ndo nimemwambia baba asizifue hizo nguo zako. Yaani wewe upo ndani afu unamwambia baba akufulie.
Hauoni unamtesa baba yangu? Na nimekwambia kama hutaki kuishi na sisi, bora uondoke kwenu. Mimi ndo nimemwambia baba asifue nguo zako, utakuja kufua mwenyewe.
Aha. Unanijibisha eh? Si ndio? Wewe mtoto, huu ujasiri wewe umeutoa wapi siku hizi wa kuongea na mimi hivi? Sasa namsubiria huyo baba yako arudi, alafu niwachezeshe kindumbwe ndumbwe mpaka hii nyumba muione kambi ya jeshi. Si mnajifanya mna midomo nyinyi? Subiria, dawa yako inachemka mwendawazimu wewe. Huwezi kunijibisha mimi kama mwanafunzi wa shule mwenzio. Mpuzi wewe. Ah, nipe kichanuo changu. Nipe chanuo. Wewe.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendeza.
Baba akirudi namwambia asifue hizo nguo. Hizo nguo atafua mama mwenyewe. Na namwambia mama akikuagiza dukani usiende, akikwambia uoshe vyombo usioshe, akikwambia ufue usifue. Huyo mama atafua mwenyewe, ataenda dukani mwenyewe na ataosha vyombo mwenyewe. Yaani mimi au basi tu.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja.
Bwana shemeji, mimi nimekuita hapa na mazungumzo kidogo na wewe. Nataka tuzungumze kidogo, tuliweke sawa hili jambo. Unajua kiukweli shemeji yangu, kuna wakati nafikia hadi akili yangu inalala sasa. Dadako ananichanganya sana kichwa. Unajua shemeji, imefikia wakati mpaka anaonyesha kama mimi sasa ananimudu pale nyumbani yule dadako. Alafu muda mwingine mimi huwa sipendi zile anavyokuwa ananizungumzia, ananipigia kelele. Sasa naamua kuacha yale mambo nishuke chini ili tusovu, kwa sababu mimi ndani sio mtu wa kugombana gombana sana na familia yangu. Kwa hiyo nilitaka nikuombe kitu kimoja shemeji yangu. Ningeomba ukae chini na dada yako, uzungumze naye, umwambie mimi ni mume wake. Ajaribu kuniheshimu kidogo anavyokuwa ananipandishia sauti, mimi najisikia vibaya.
Wewe ni ndugu yangu, ni shemeji yangu, ni rafiki yangu pia. Ujue haya mambo unayopitia hata mimi yananiuma kama mwanamume mwenzio. Kama unakumbuka siku ile nimefika pale nyumbani nakuta unaosha vyombo. Dadangu yuko pembeni anajichana nywele. Hivi tu. Iliniuma sana. Na ndo maana niliongea naye pale kwa ghadhabu kubwa. Na yeye akanipandia juu. Niliondoka pale. Sio kwamba nilimuogopa yeye, ila nilikuheshimu wewe. Sawa eh? Na hapa namwandalia dawa yake siku nikirudi pale kwako. Shemeji, usije ukanilaumu. Alafu kingine, kwa nini ukubali akutawale mwanamke? Shemeji yangu, wewe ndio kichwa cha familia. Inatakiwa mwanamke afate lula yako, inyooke hivi. Ujue mimi mwenzako pale nyumbani, mke wangu mimi anafuata sheria zangu na protocol zote ambazo mimi nimempa. Kazi yangu mimi ni kutafuta pesa. Shemeji yangu, nakuomba ubadilike. Mke wako mnyoshe.
Unajua shemeji, vitu vingine kwenye familia hutakiwi kuvitumia nguvu. Kama mwanaume mwenye busara, niliamua kusimama kwenye nidhamu ya kutaka kusovu bila maugomvi. Unaona? Lakini jambo kubwa ambalo nilitaka sana ulizungumzie katika kitu ambacho huwa ananiuzi zaidi, kumzuia yule binti yangu asiende shule. Kwa sababu yeye nguvu ya mapenzi anataka kuitumia mpaka iwe adhabu kumwadhibu binti yangu.
Hapo sasa shemeji, ndo kuna msemo unasema hivi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ni sawasawa na mwanamke, vile unavyompeleka anazidi kuelewa vile vile ambavyo wewe unahitaji yawe. Haya mazingira umeyatengeneza wewe. Na kuomba kuanzia leo shemeji yangu, unavyorudi nyumbani, badilika. Alafu uone atakwenda kushtaki wapi. Mimi ndio ndugu yake, hakuna ndugu mwingine wa kwenda kumshtakia. Alafu usisahau pale ndani unaishi na mtoto mdogo, sawa eh? Malezi ya wazazi ndio yanamkuza mtoto kiakili, sawa, na kinidhamu. Anavyokuona wewe baba yake unapelekwa pelekwa vile na mama yake, Ndivyo hivyo hivyo na mtoto atakuwa atakwenda kwenye mji wake atafanya hayo hayo. Utakuwa na kesi ya kujibu shemeji yangu. Kwa cha msingi na kuomba kuanzia leo unipe majibu ambayo yatakuwa yapo kwenye mstari ambao nauhitaji mimi kama shemeji yako. Sawa? Kumbuka mimi cha kukusaidia, kamnyoshe dada yangu akae kwenye rula, ikiwezekana hata makofi mpige, hana pa kushtaki, alafu ajichanganye aje kwangu nimfundishe adabu. Yudi ni mutonyi wanje aramenyaneza. Na kuhusu sikujua, mimi nitaliangaikia hili swala. Mtoto anatakiwa aende shule, hata kama yeye si mama yake, lakini yeye ni mama yake mlezi. Sawa eh? Wewe ni baba wa mtoto na yeye ni mama wa mtoto. Sawa? Mimi nitahangaikia hili swala, sikujua lazima aende shule. Yule ni anko wangu. Usijali shemeji yangu. Mimi ngoja nikuache, lakini zingatia maneno yangu, usiyapuuze. See you.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja.
Asemekaje? Mbona shemeji ananishawishi mimi nikampige dada yake? Mimi nilitamani aniambie njia ambazo nitazitumia kumcontrol mwanamke wangu, na sio kwamba mi siwezi kumpiga shemeji, inabidi anielewe hilo. Mi na uwezo wa kumpiga nikaumiza, lakini natamani furaha ya mwanangu apate mama bora, ndio maana nimemwoa dada yake.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendezana ukiwaona kama
We kitunguu. Aya, safari za wapi na huyo mtoto?
Madam kaniambia nimpeleke mtoto shuleni.
Unaleta masiala wewe. Ngoja nikuulize kitu. Ulikuja pale ndani kufanya nini wewe? Si ulikuja kufanya kazi za ndani? Hili jukumu la kumpeleka mtoto shule nani kakuajiri?
Lakini bosi, hata yeye naifanya ni kazi mojawapo ya ndani, ni majukumu yangu pia.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Tunakoelekea unaenda kuvuruga utaratibu wa nyumba yangu. Sitaki ni kuona unashughulika na chochote kuhusu huyu mtoto. Tena iwe mwanzo na mwisho kukuona unamkamata tena mkono unampeleka shule. Hicho sicho kilichokuleta mule ndani. Wewe umekuja kufanya kazi za ndani, kuhakikisha nyumba inakuwa sawa, chakula kwa wakati, na sio kuhangaika kumpeleka huyu mtoto shule. Hili sio jukumu lako. Hilo ni jukumu la huyo unayemwita madamu wako. Sasa sitaki ushenzi kwenye nyumba yangu. Rudisha hizo miguu zako nyumbani na ukirudisha hicho kitoto nyumbani.
Asa bosi, mi madam kaniambia nimpeleke mtoto shuleni. Mimi naenda kumwambia nini madam?
Shut up! Afu iwe mwanzo na mwisho naongea unanijibu. Blali kuku wewe. Wewe nimesemaje? Rudisha huyo mtoto nyumbani sasa hivi, usinipande kichwani. Wewe ni mfanyakazi, una mamlaka.
Asa bosi, mimi naenda kumwambia nini? Madam kaniambia nimpeleke mtoto shule.
Nimesemaje? Kamwambia hivi, boss kanizuia nisimpeleke huyo mtoto shule. Maswali mengine atakuja niulize mimi. Aya, nyumbani. Wewe kiburi eh?
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendezana ukiwaona kama wana.
Shangazi, mimi kilichonileta hapa kuna kitu nataka unisaidie.
Ni kitu gani sikujua? Naomba uniambie.
Shangazi, ngoja nikuulize kitu. Eti wewe unamtumaga mjomba sokoni, unamwambia aoshe vyombo, unamwambia akufulie.
Sikujua. Haya majukumu ya humu ndani ni ya kwangu yote. Mjomba wako anaenda kutafuta hela, kisha anaangalia familia yake imekula ama haijala.
Sasa nataka ukakae chini na mama uongee naye, Sitaki kumuona anamwagiza babangu sehemu yoyote wakati yeye yupo.
Sikujua. Kwa nini umesema hivyo? Kuna kitu gani kimetokea nyumbani?
Shangazi, huko nyumbani mama anamwambia baba apike, aoshe vyombo na kufua, wakati yeye yupo anachana nywele zake. Na mimi sipendi hiyo hali imtokee baba yangu.
Sawa, sikujua. Mimi nitaenda kuongea na mama yako. Kwa ondoa shaka.
Sawa shangazi, kwa heri.
Huyu mtoto atakuwa ameona nini? Na kimetokea kitu gani?
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja.
Baba, mama kagundua mimi ndo nimekwambia usifue hizo nguo. Yaani uko hapo kaa, ana hasira, anakusubiri wewe. Akikwambia kitu chochote mwambie fanya wewe, na akikukaripia na wewe mkaripie.
Sikujua binti yangu, katoto kangu kazuri. Acha nikuondoe wasiwasi juu ya hili. Nadhani unakumbuka tangu awali uliniambia kwamba upendi magomvi humu ndani, na mimi lile nililibeba kwa ajili ya kinywa chako, nikaamua nikutunzie heshima binti yangu. Unajua sipendi kukuuzi, ila kwa sababu umeniomba nilifanye ili kwa mapenzi yako. Acha leo nikaonyeshe kila ambacho nilikuwa namfanyia mama yako, kwa sababu mama yako huyu mimi nimeamua kumpenda, anataka kujifanya kama mimi kanimudu kwa kila kitu, si ndio?
Fresh baba, nenda.
Basi sawa, acha nikamwonyeshe nini kilichomfanya mwanamke atoke kwao aje kuolewa humu ndani. Nakupenda peke yako. Yupoko?
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja.
Ngoja nione kama atatimiza hilo jambo, maana namjua baba. Mama akikasirika tu piga magoti kumwomba msamaha, hilo jambo hawezi kulitimiza. Ngoja niangalie kinachotokea.
Ni mwao huyajui bwana, kelele kwao kutwa nazozana, mke alimficha mume, hakudhani kuwa na mwana. Sasa kaleta mtoto nyumbani, yani
Yaani wewe mwanaume, nilikuwa nakusubiria kwa hamu sana uweze kufika hapa. Sasa nisikilize. Leo sina mambo mengi. Yaani kiufupi sitaki kuongea sana. Ninachokitaka, naomba unipatie talaka yangu niweze kuondoka nyumbani kwetu. Sipo tayari tena kuendelea kuishi na wewe. Nimekuchoka. Sikutaki. Naomba talaka yangu niondoke nyumbani.
Chuchu mke wangu, my love. Talaka tena ya nini jamani? Mimi nini nimekukosea nini tena mke wangu? Hata ya mwisho mimi nesi tuliongea vizuri tukakubaliana. Nimetoka tu kidogo na kuja kunibadilikia. Talaka ya nini mke wangu?
Unajifanya wewe hauna akili eh? Au kielewi kinachoendelea eh? Au haukioni? Kipofu wewe. Nisikilize. Wewe si unaona wa kumsikiliza ni mwanao peke yake kwenye hii nyumba na sio mimi, si ndio? Sina maneno mengi. Naomba talaka yangu. Bobo, naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu Bobo, niondoke nyumbani.
Hapana mke wangu, mimi hilo siwezi kulikubali kabisa kwenye maisha yangu. Yaani siwezi kukupa talaka mwanamke wangu kwa sababu katika kitu ambacho mimi siwezi kukipoteza ni wewe mke wangu Chuchu. Hebu ngoja tuingie kidogo ndani tukazungumze kiutuzima ndani mke wangu.
Baba,
kwa nini umfanye mwenzio kama poyoyo zoba?
si umpe mama anachokitaka? Mbona anamzalimisha akae hapa ndani?
Kuliko yote unayomfanyia wewe kwa kiyoyozi. Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja.